Bana, ni moja kati ya collaboration fulani hivi amazing sana kutoka kwa SHAY Diva pamoja na Ssaru. Bana, kolabo ya kina dada wawili wakali wa mziki kutoka pa 254. Tukimzungumzia SHAY Diva tayari ameshatua mjengoni, inabidi right now tuanze moja kwa moja Shay mwenye diva zake. Mambo vipi?
Freshi.
Uko poa?
Afiti sana.
Long time hatujaonana ujue.
Coronavirus is real.
Au sio? Shughuli zinasemaje kwanza huko nje?
Kung'ang'ana kama kawa.
Ehe.
Yeah.
E bana, unajua juzi kati kabisa ilikuwapo ni Valentines. Unajua mimi nishakutanaga na post yako fulani kwenye Instagram ukisema kwamba you roll alone sababu you were born alone. Sasa sijui kama hii Valentines pia uli roll alone ama ilikuwaje?
Kama kawa.
Ehe.
Unajua siku hizi manze ile kitu inaitwa love ilisha fade, so sisi kama madem tunajinao tuko fiti single.
Mhm. Ehe. Okay. Hautambui love kabisa wewe.
Hapana, sitambui.
Lakini ipo siku eh?
Inshallah.
Lakini mpango huo hauna.
For now sina mpango.
Mm? Tutaenda kwa baadaye, nimeanza mapema sana. Unajua mimi najua uko na tattoo fulani vya msalaba kwenye mkono wako wa kulia. Lakini kabla si kufika huko, una tattoo ngapi tu so far? Total ya tattoo ambazo unazo kwenye mwili wako?
Na tatu kama tano, ambao tatu ni za kuonekana ovyo ovyo, lakini zangu zingine mbili ni private.
Ehe. Private. Hizo private zina nini?
Zina maneno fulani fulani hapo kumjua Shay vizuri, Shay the Diva.
Ehe, amba ehe. Hiyo msalaba ina maana gani?
Hii msalaba, mimi ni Mkatoliki.
Mhm.
Ya, nimelelewa kwa kanisa.
Mhm.
Ndio maana hii msalaba iko hapa. Inamaanisha kaa siendangi church daily mi pray.
Ehe. Unamtambua Mungu.
Mbaya sana.
Au sio?
Budesco, mbaya.
E bana, tumetoka kusikiliza kazi yako hapa Zungushiwa ambayo ilimshirikisha Ssaru. Alafu kuna kitu fulani hivi ambacho nimegundua kuhusiana na hiyo ngoma kwenye official YouTube account ya kwako SHAY Diva Africa. SHAY Diva Africa na ngoma mbili tu. Lakini tunavyojua sisi wote ni kwamba SHAY Diva una ngoma kibao sana. Yaani sio msanii ambaye umeanza jana wala juzi. Ulianza kitambo kidogo, alafu project unazo za kutosha tu. Inakuwaje mbona account ina ngoma mbili pekee? Vipi?
Mimi kama SHAY Diva sifanyi mziki pekee.
Mhm.
Nina kampuni yangu ambayo naimanage.
Mhm.
So kuna wakati ambapo sisi wasanii wa Gengeton, kuna saa zingine ofisi zingine tukienda tunapata tatizo kidogo, so inabidi unacheza chini.
Mhm.
Bado ziko tu ziko private, but nitaziweka public very soon.
Okay.
Ndio.
Projects kama ngapi ambazo labda hujatuonyesha live kule so far?
Projects kama 3, 4 hivi.
Mhm. Zitakuwa nakutana nazo in form of video ama zitakuwa ni audio?
Video.
Mhm.
Ndio.
Okay. Lakini hii account imefunguliwa juzi ama ni ya kitambo kidogo?
Account ipi?
Ya SHAY Diva Africa.
Account ni ile ile.
Mhm.
Ni jina nilibadilisha kwa sababu niliona kuna watu ambao walikuwa na fake account wanajiita SHAY Diva.
Mhm. Mhm.
So lazima ningefanya kitu ya kustand out ndio mafans wangu wasipotee. So sasa ni SHAY Diva Africa.
Mhm. Okay. SHAY Diva Africa, unamjua Shay kweli ni mmoja kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri sana, na leo tumesema sio vibaya kama tukipiga naye stories za kutosha humu ndani, so inabidi ambao unasikiliza the other side, kama utakuwepo na swali kwa ajili ya SHAY Diva, bana, ukidondoka kwa 0790 199 143 itapendeza tena sana. Binafsi unaniita Kunta Kinte Babe la Babe, of course mahojiano hayo utakuwa unakutana live kupitia Rama K Online pale YouTube, kisha kwamba umesubscribe. Of course right now tupo live ndani ya Koch FM. SHAY Diva, kuna kitu cha msingi sana ambacho nataka nikuulize, lakini sitofanya hivyo, inabidi tuchukue mapumziko mafupi kidogo, alafu nikija bado tutakuwa naendelea na mahojiano ya moja kwa moja na SHAY Diva. Kumbuka kama una chochote ambacho ungependa kushare na sisi, bana usibane, muda upo wa kutosha, tutapiga mastori ya kutosha sana na SHAY Diva. Inabidi kwanza tusikilize live. We are back. Bado tunaendeleza harakati, dakika 26 baada ya saa 9, bado tupo kwenye awamu ya tatu na ya mwisho kabisa ya wasanii Maskan Still keeping good music alive all day every day, that's me job. Wananiita Kunta Kinte, Babe la Babe, mkali wa hizi kazi Rama K. On the other side ameketi Diva, Diva mwenye diva zake, unamjua SHAY Diva wewe. Shay, wakati unaanza muziki haukuanza na wasanii wa Gengeton. Ulivamia Gengeton kutokana kwamba ilikuwa inafanya vizuri ama ni katika hali ya kutaka kubadilika? Tulijikutaje na wasanii wa Gengeton?
Kwanza nilikuwa msanii wa kwanza wa kike kufanya Gengeton. Mi uko ule peseta alafu natulia na kaa kando.
Tujue hivyo. Tuseme wasanii wote wa kike ambao tunawashuhudia right now, SHAY Diva ndio kawafungulia njia.
Ndio.
Du, wewe ulikuwa unalijua hilo.
Aha, so kuingia kwa kwenye gengeton, kuna mtu ambaye hawa wasanii ambao walikuwa ndio mwanzo wameanzia wale madogo ndio walikuinspire, ama ni kitu ambacho ulihisi kwamba wewe kama msanii unaweza ukatembea popote?
Mimi kama msanii niko diverse, naweza tembea kokote.
Mm. Mhm.
Alafu pia hiyo gengeton, yani ni vitu ambazo zina happen through life.
Mhm.
Sisi wale ambao tumelelewa mtaa tunaelewa tunamaanisha nini.
Mhm.
So mi ili ni nice sana.
Mhm.
Nikatoka nayo mbio.
Uliona kama ina represent kiaina, eh?
Niliona ina represent mbaya.
Mhm. Sema washikaji wanasema siku sio nyingi, inaenda ikikufa tu na itakufa tutaisahau.
Oh, wanasema hivyo, maybe wana reasons zao, but sielewi, sidhani.
Ehe. We tupe reason zako za kutaka kukataa hiyo kauli.
Kwanza naweza sema mziki upo kwa sababu kabla hata ya hii wave ya gengeton tulikuwa tunaona wale wasanii kama kina Mejja, kina Jua Cali, wakati ambapo tulikuwa shuleni walikuwa wanaifanya.
Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
So bado iko na it's there to stay.
Mhm. Umemtaja Mejja ukanikumbusha kitu kimoja. Unajua wasanii wengi siku hizi wanapenda sana kumtumia Mejja kama ngazi ya kuendelea kubaki kwenye market ya muziki. Yaani ukifanya kolabo na Mejja uko vizuri tu. Alafu wewe sijui kama unaamini kwamba unahitaji kolabo ndio uzidi kukaa kwenye soko.
Naweza sema ndio, lakini inategemea collab na nani.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Kolabo na nani? Wewe huwezi fanya kolabo na nani?
Wacha nikueleze kitu kimoja.
Ehe.
Kukua, kujulikana si kuomoka. Ningependa ujue hiyo.
Mhm.
Siwezi taka Kenya mzima inijue na sina kitu hata ya kugive out.
Mhm.
Siku ile naona kuna wasichana nafaa kwenda charity, sina chochote.
Mhm.
Nimejulikana Kenya mzima, bado napanda matatu.
Mhm.
Wale watoto ambao wana grow wanataka kuwa wasanii, nitakuwa na kill motisha yao kwa sababu wana expect to see a different person ule wanamuona kwa TV.
Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
So mi husema yeah, collab ni sawa, lakini inategemea ni nani.
Mhm.
Aha.
Unaweza ukalipia kolabo wewe.
Ndio, naweza lipia collab.
Mhm. Right now mtu kutaka kufanya kolabo, mtu akakufuata wewe unaweza lipisha kolabo. Mtu kufuata wewe Shay Diva anataka kufanya kolabo na yeye.
Kama ni mtu ana talent na ni mtu ambaye yenyewe ana bidii, nampatia collab.
Mhm. Mhm. Kwa kulipia au bure?
Hapo labda management inaweza tuelezea zaidi.
Ehe. Au sio?
Ndio.
Tutakuja hapo baadaye. Talking about collab Shay Diva, dakika 0, dakika zako, sekunde zako kadhaa, naomba usikilize hii clip alafu baadaye kuna kitu ambacho nakuja kwa ajili ya kuweza kuuliza.
Okay, mimi kama Shay nina dream ya kukuwa na record label yangu. Kwa sasa bado tunajaribu kuweka mikakati ya kufungua record label yetu. Napenda women empowerment. Napenda wanawake sana sana na ningependa kufanya kazi na wanawake wengi kabisa. Ndio, wakati ambapo record label yangu itakuwa tayari, basi ningependa kusign only ladies. Women power, yes.
Kwa nini inakuwa hivyo? Why only ladies? Hii ni kauli yako kabisa ambayo ulishai kuitamkaga kipindi fulani hapo nyuma kwamba una ndoto za kuwa na record label. Tuanzie hapa kwanza, mipango na mikakati ya record label imefika wapi mpaka saizi?
Kama sio corona saizi vitu zingekuwa zishaanza kurun.
Mhm.
Lakini mambo ya kusafiri, China, equipments, vitu zote zilienda slow kwa sababu ya COVID-19.
Mhm. Ulikuwa umeorder equipments ama ndio kwanza ulikuwa?
Mi ni msanii ambaye nasafiri sana.
Mhm.
Hata ukinifollow kwenye Instagram page yangu, unaweza ona kuwa ile wakati COVID-19 ilikuwa announced, sikukuwa Kenya, nilikuwa kule Dubai kwa sababu ya kutafuta equipments zangu, lakini nilihave kuzikatiza katikati kwa sababu ya COVID-19.
Mhm. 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 Mhm.
Ndio.
Ulikuwa zako Dubai kikazi na pia kula bata, eh?
Kikazi pia kula bata, maisha ni mafupi.
Sasa kwa nini ukatangaza kusign only ladies manze?
Mi huamini ukisha empower woman umeempower the whole. Wanasema vipi wahenga jamani?
Utakuwa umeempower jamii nzima.
Asante.
Okay?
Kwa sababu ukielimisha msichana wa kike atamsaidia mamake, atamsaidia mumewe na bado atasaidia watoto wake.
Mhm. Mhm. So boy child wajipange tu.
A boy child, lazima mtu asweat.
Mhm.
Hata iko kwenye Biblia.
Ina maana kwamba sasa ikatokea kwa mfano ukakutana dogo ambaye ni mvulana alafu ana talent vizuri tu lakini hana uwezo. Lakini amekufuata wewe Shay Diva. Shay Diva tayari una lebo ya kwako, lakini lebo ina watoto wa kike peke yao. Lakini huyu dogo ana uwezo kabisa, yani uwezo ukawa aweza kapata chance kabisa, eh?
Jambo zuri sana. Ikifika hiyo wakati tutajua kitu cha kufanya, labda tunaweza wafungulia branch nyingine.
Huenda.
Ndio.
Lakini first priority.
First priority, women come first.
Mhm.
Always, everywhere.
Unapenda kusafiri sana, eh?
Sana.
Kando na kusafiri kikazi, kuna wakati ambao ushaipanga unasema kwamba acha niende zangu Dubai, hii sio shughuli ya kikazi wala ninakwenda kwa ajili ya kuweza kula bata tu, yani kuweza kuenjoy, kufeel good at everything.
Ndiyo, nasafiri next week naenda Dubai kwa sababu wakati wa COVID tumechoka sana.
Alo, we. Ehe.
Kuna hii curfew, nasikia akili ni kaa imechoka. So tarehe 25 majaliwa nasafiri kidogo.
Hapa katikati, talking about COVID, wakati wa COVID, wakati COVID ndio kwanza iligonga, wasanii wengi sana walikuwa wamejikita kwenye kuachia kazi, japokuwa hakukuwa na show, hakukuwa na nini, lakini wasanii wengi walikuwa wanaachia projects hapa katikati, sababu that's the only thing ambacho msanii angefanya.
True.
Alafu movement ya kazi ilikuwa iko slow sana, hata kusambaza kazi ilikuwa ni kutegemea mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Shay Diva, hapo katikati kuna kitu ambacho kilifanyika kimuziki kwako?
Kwanza sikuachilia project yote kwa sababu huu ugonjwa wa COVID-19 ni hatari sana. Wakati ningeenda studio ama nimeenda kushoot ile video, nakutana na wale vixen, nakutana na yule video director, management yangu.
Watu wengi.
So kwangu health yangu ilikuja kwanza. Nijichunge na nichunge pia hiyo crew yangu. Kwa sababu labda huenda ikawa nina hiyo COVID, niende niwaambukize or the vice versa. So mimi niliamua nitulie, nifanye biashara zangu, ningoje vitu zikuwe karibu sawa.
Okay. Okay.
Ndio.
Kumbe Shay Diva hana home studio, eh?
Bado sina.
Ehe. Okay.
Ndio.
Sasa project hazikufanyika, mpango upo kurudi kwenye sasa kurudisha jina lako kwenye game. Lakini kabla ya hapo, wewe huhisi kwamba labda kuna vile ambavyo ulikuwa unapoteza mashabiki sababu watu wanaona hapa katikati kimya tu, na wasanii wengi walikuwa wanaachia projects baada ya project, ilikuwa ni back to back, alafu unashangaa Shay Diva karibia mwaka tumsikii, inakuwaje? Huhisi kwamba labda ulikuwa unapoteza mashabiki?
Naweza sema ni kweli nilikuwa napoteza mashabiki, lakini nilikuwa pia nawapa support wale wasanii ambao wana release kazi. Kwa sababu unajua mimi ni yule msanii ambaye siko selfish. Ndio.
Hiyo support ilikuwa ya aina gani?
Sometimes maybe transport means unaweza tuma driver akawapeleke mahali. Ndio.
Shay Diva na magari kibao. Ukweli uongo?
Si kibao.
Mangapi kumbe?
Mambo yangu personal wasipendi sana.
Au sio?
Wasipendi sana.
Sema katika usafiri wako wasanii wengi, kuna wasanii ambao waga wanachukulia kwamba ni mbwembwe fulani hivi, msanii akitaka kwenda sehemu nini ana driver wake. Kuna wasanii ambao waga wanajiaminia tu, anaketi kwenye steering fresh anajiendesha. We kwako ikoje ikizingatia kwamba ni msanii wa kike,
Mimi kwanza ni msanii wa kike, lakini naamini what a man can do, a woman can do better.
au sio?
Kwanza nimejiendesha mwenyewe kuja hapa na
Na kwenye mizunguko yako kawaida bado unakuwaga mwenyewe?
ndio bado naenda mwenyewe, so sioni ile pressure, mbona ni kuje na driver na mabodyguard. Hapana.
Haitoka itokee tukutana na wewe mabodyguard kibao.
Maybe for security purposes na maybe ni nje ya nchi, kwa sababu my country mi ni ule ule, lakini ikifika maybe ni kule nje huwezi jua, lazima nita need security.
Wasanii waga mna protect nini mkitembea na bodyguard?
Wow, maybe wana hela nyingi wanatembea nazo kwa mfuko. Mi sina bodyguard, so sina kitu, labda hiyo ndo tofauti yetu.
Hauna sababu ya kutembea na bodyguard?
Sina sababu, lakini nadhani pia ni pressure. Wanajaribu kufanya vile wale wasanii wakubwa ambao ni kama role models wao wanafanya. Ndio. Akimwona msanii, for example, kama msanii mkubwa wa Tanzania anafanya hivi leo, anatembea na bodyguards wa kike, kesho naye anataka kufanya vile huyo mwingine alifanya.
Ni ushindani fulani hivi ama?
Siwezi sema wanashindana, labda tu anapenda kufanya hivyo.
So ni kitu cha kawaida kwako, unachukulia ni kawaida tu.
Kawaida, kwa sababu maybe wenyewe wanajua kwa nini wanafanya hivyo.
Talking about pressure. Wakati wa COVID tumekutana na kauli nyingi sana za wasanii wengi sana, oh, especially the creative industry wamekuwa wakilalamika kwamba oh, sijui mambo ya depression na nini, serikali imefungia shows hamna na nini na nini. Latest case ambayo ilikutana nayo moja kati ya waigizaji hapa 254 Omosh, na imetrend sana by the way. Willy Paul, moja kati ya wasanii ambao alikuja akafunguka kupitia Instagram ya kwake na kusema kwamba serikali kuna vile ambavyo imetenga creative industry iwape support ya kutosha. Nyinyi wasanii ni support gani ambao huwa mnahitaji kutoka kwa serikali ambayo hampati?
Swali nzuri sana. Kwanza kabla tufike kwa serikali, wasanii wa Kenya hawapendani, hawasapotiani.
Ehe.
Hatutarukia serikali kama sisi wenyewe hatujajipanga kusapotiana. Leo utamwona msanii mmoja wa kiume ametoa ngoma imetrend number 1. Yule mwingine anataka kuachilia ngoma yake iende ipite. Watu wanashindana mbio zenye sijui wanaelekea wapi.
But I think hiyo ni kawaida, si soko tu.
Nadhani watu wangekuwa na mtaratibu fulani tungekuwa mbali sana kama wasanii wa Kenya.
Shay Diva, unachukulia ni sawa kwamba mimi kama Rama K nikiachia ngoma leo, inabidi na yeye kama ulikuwa na mpango kuachia ngoma leo usubirie kwanza ngoma yangu isonge?
Nadhani hiyo ndio support ambayo tungefanya sisi kama wasanii.
Alafu tuko wasanii kibao, sisi tutakuwa tunasubiriana mpaka lini sasa?
Tuko wasanii kibao, lakini kuna wale wasanii tunajua wako na following, walianza kitambo, wako na numbers, wamejulikana zaidi ya sisi kama wasanii wengine, unaelewa?
Mhm. Mhm. Ehe.
So wale wasanii ambao wako, wacha niseme kama grade 1, wakiamua kuachia ngoma waelewane, waseme bro kwa WhatsApp group, manze nani anatoa ngoma, nataka kutoa ngoma Wednesday.
Mhm. Mhm.
Ah, sawa fiti bro, mwachie hata siku mbili apate basi zile kazi kubwa kubwa, alafu pia time yako pia inafika.
Mhm. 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 Isho kosa kusapotiani kwamba msanii anamuogopa mwenzake ama hapendi maendeleo tu, sababu inaweza tokea. Narudi hapo kwa Willy Paul, by the way, kuna siku ambayo alilalamika sana kuhusiana na hii albamu ya kwake Songs of Solomon. Alisema kwamba wasanii wanaiangalia tu, washikaji hawa.
Msanii yupi tena umesema? Msanii yupi?
Willy Paul aliachia album ambayo inajulikana kama Songs of Solomon kupitia Instagram ya kwake.
Oh, namjua.
Mshikaji akasema kwamba wasanii wengi wa Kenya, yani msanii akiachia projects hawapendi hata kushare hata cover tu, kusema tu Willy Paul ana albamu ya kwake, enda ka stream Boomplay, enda ka stream Audiomack na vitu kama hivyo, yani kupost tu hata kwa kwenye Insta story hawafanyi hivyo.
Kweli.
Kwa nini wasanii mnakuwa hivyo, mna roho mbaya eh?
Yeah. Hiyo ndo kitu ambayo naongelea.
Mm.
Kwanza mimi kuongelea msanii kama huyo, naweza sema as much as watu wanaweza kuwa wanamjudge na ni mtu wa hasira, lakini the little I know about him, sometimes anaongeanga a lot of sense.
Mhm.
Kwa sababu mbona atoe na msanii mwingine ambaye ni rafiki yake wanacheka kwenye DM asiposti? Au ni wanafiki?
Mhm. Mhm.
So mimi kama Shay Diva Africa, afadhali niende kule nje nilipe msanii hela fulani, tupige kazi kule kwao wanisapoti, then hao watakuja baadaye.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa sababu wasanii wengi kwanza ambao wale wako verified huwa wanaona ni kama yani ndio walishafika mwisho wa dunia, of which pia kwa ground unaweza pata vitu ni different.
Mhm. Mhm.
Mtu anaumia lakini ana kiburi bro.
Mhm.
Mtu ana hata hajakula sapa lakini ana kiburi, lakini akikusupport unajua unaweza muorganize one two.
Mhm. Okay.
Life ni hivyo, ndio.
Okay. Wasanii wa Kenya wapo wengi sana, wasanii wa kike. Kulingana ratings unavyojijua na unavyoangalia soko ilivyo, Shay Diva unaweza kujiweka kwenye top 5, top 10, top 20 ya wasanii bora kike hapa 25, ama unaweza jirate wapi?
Kwa ground, kwa venye vitu ziko kwa life ama kimziki pekee?
Kimziki pekee.
Kimziki pekee naweza sema yeah, kuna wasanii ambao wanafanya vizuri.
Mhm.
Naweza sema walianza kabla mimi, na waheshimu sana, na naweza sema I'm somewhere najinawo sana bro.
Mhm. Mhm. Somewhere where? Unajinao wapi? Namba kama ngapi hivi?
Kwanza nikitoa wale wasanii ambao wanafanyiwa video za bure na kusaidiwa kimziki kusukumwa, naweza sema niko top 2.
Nani ambaye anasukumwa?
Wasitaji, lakini mimi nafanya bidii yangu, natumia hela zangu kufanya video zangu.
Eh. Unahisi wasanii wengi wa kike wanabebwa? Wasanii wengi wa kike wanabebwa. Lakini point yako ni wasanii wengi wa kike wanabebwa, eh?
Mi napenda wasanii wa kike, ni marafiki zangu, wako sawa.
Ehe. Ehe. Mhm. Okay. Wacha tusichimbe deep sana, inabidi tuchukue mapumziko mafupi ladies and gentlemen. Right now tupo ndani ya 99.9 Koch FM, tunaisikiliza na pia tunafuatilia kupitia www.zeno.fm/CoachFM. Mimi hapa naniita Kunta Kinte. Majadiliano kama hapa waga nakutana kwenye Rama K Online, so inabidi tuchukue mapumziko mafupi. Shay Diva bado yupo mjengoni, kuna vingi sana ambavyo anaenda kwenda kushare na sisi, and of course anakwenda kutambulisha kazi ya kwake mpya na brand new project inajulikana kama Bad Woman. Sasa baadaye pia atakwenda kuizungumzia na pia mipango yake kwenye game iko kinamna gani. But in the meantime tuenzetu 255. Wasanii wengi sana wamejikaza sana kwenye swala zima la either kuachia, kama hakuachia EP ataachia album za back to back. Shay Diva, mipango hiyo vipi wewe?
Nawasikia pia, lakini mpango wangu tofauti.
Yako tofauti kwa?
Bro, kila mtu anafanya vile mfuko yake inaweza. Mtu jikuna kuna penye mkono inafika.
So kifupi ni kwamba Shay Diva hufanyi EP sababu mfuko hujaweza.
EP yangu ni kali bro. Hadi nimewashirikisha wasanii wa nje.
EP ipo? Mhm.
Ndio.
Wasanii wa nje, by the way, talking about kushirikisha wasanii wa nje, unajua mimi ni moja kati ya watu ambao waga napenda kufuatilia vitu kwa ukaribu sana. Mimi nadhani kwamba hii clip itakuwa inakuhusu sana Shay Diva, isikiliza alafu utajibu moja kwa moja.
I wouldn't want to talk about it right now, but I can give you a clue. There's one big collab from Tanzania. It's actually ready. There's one from Nigeria and another one from Uganda.
Ziko wapi?
Ziko bro.
Mhm.
COVID-19. But sasa nangoja tufunguliwe nchi vizuri.
Mhm. Mhm.
Vitu zirudi normal ndio niweze kusafiri vizuri.
Okay.
Ndio.
Hizo kolabo za TZ, umesema moja ya TZ, kuna kolabo ya hiyo TZ kwanza unaweza ukatutajia labda?
Ndio. Kuna bro, surprise.
Surprise hiyo vipi?
Mbona basi hampendi kutulia?
Lini? Unajua ni kiu cha burudani.
Basi siwezi mtaja msanii ambaye nafanya naye kazi kwa sababu kuna mpangilio ambayo tumepanga ndio tu release kazi.
Lakini wa kike, si ndio?
Ni wa kiume na ni ngoma ya mapenzi. Ndio.
Sema Jux anapenda mapenzi sana.
Na Jux, oh, Jux yeye namtambua vizuri sana. Anapenda ngoma za mapenzi pia na ni msanii ako sawa.
Nilikuwa nafikiria kama ambaye ni yeye.
Naweza kuwa pia, lakini ni kama umeongea na management kabla niingie hapa au sio?
Hamna. Unajua kuna vitu vikitajwa, Mihogo anajaribu kuangalia msanii gani ambaye anafanya vizuri sana kwenye ngoma za mapenzi huku. Nikawaza labda so kuna uwezekano inaweza kuwa ni Jux, eh?
Tutajua wakati ikifika.
Okay. Hiyo project inaweza isipite mwezi gani labda, sababu tupo 2021 tayari tushaanza, alafu tupo mwezi wa pili tayari, alafu maisha na siku zinaenda kasi sana. Unaweza ukatuambia soon, alafu tukashtukia December hii hapa 2022 manze.
Kwanza project yangu ya Uganda iko tayari.
In terms of audio paka video ama
Audio mpaka video iko sawa. Tanzania audio iko sawa. Tunafaa kushughulikia mambo ya video shoot. Na vile nimekwambia nasafiri kwa sababu you know I'm my own stylist. Mi hujivaisha kwenye video zangu zote. Sasa hiyo ndio baadhi ya reasons mbona nasafiri, kwa sababu nikirudi nafanya video.
Shay Diva, kuna timu ambayo unafanya nayo kazi, timu ambayo iko nyuma yako kikazi.
Ndio, na timu yangu.
Timu yako ipo na nani na nani na nani? Manager labda, sijui umesema stories za stylist na nini na nini. Timu yako ina nani na nani?
Sasa timu yangu hapo tawajua vizuri wakati ambao nafanya EP yangu. Kwa sasa wacha wasukume kazi.
Hiyo pia itakuja na labda kutakuwa na ka press conference. Siku hizi wasanii mnajinauo. Kuna kuwa na press conference, unasikia kwamba oya manager katangaza, unasikia Kenon katangaza kutakuwa na press conference, Shay Diva ana jambo lake kesho. Wapi? Serena, saa ngapi? Saa 4 asubuhi, waandishi wa habari mje, alafu sisi tunavamia kambi. Itakuja na hizo mbwembwe ambao wewe ni wale wa kusema tu oya kesho boom play EP pa.
Wasanii kujichocha ni watu jichocha vitu tofauti, lakini mimi kama EP yangu ambayo it will be something great na something like, yani life and death, lazima niipatie attention mingi sana. Ndio.
Tutakutana nini cha tofauti kwenye hiyo EP ya kwako ambacho unahisi kwamba watu wanafaa kusikiliza, sababu hii EP ina kitu cha tofauti, na nini ambacho kinafanya paka tu labda tuwe na tamaa ya kutaka kungoja paka ya
Wasanii ambao nitakuwa nimewashirikisha kwenye hiyo video, sehemu ambayo nitakuwa nimeenda kufanya zile video zangu, na pia tutajua mambo mengi about Shay Diva ambayo tujui.
Kufanya video nje ya nchi na director wa nje na kufanya video hapa Kenya na director wa kwetu ina utofauti wote in terms of jinsi gani video itatembea sana kwenye mtandao wa YouTube?
Mimi kwanza na director wangu ambayo ni Mkenya ambaye amenifanyia video yangu ya mwisho Bad Woman.
Wewe unasafiri naye.
Ni director mzuri sana ambaye ni director ambaye anajijua, na huyo ndo director ambaye nasafiri naye sana. Ndio.
So kivyovyote vile ukiwa na project yoyote, yeye ndio muhusika mkuu.
Ndio.
So ina maana kwamba kazi zote ambazo utaziona, video zote itakuwa ni mikono yake.
Yeye pekee.
Okay?
But ikitokea kama ile collabo, naweza fanya na pia director yoyote kwa sababu I'm not limited. Ndio.
Kiasi gani ambacho ushaitumia, nitasema kwamba pesa nyingi ama hela nyingi ambayo ushai kutumia kwenye video, kwenye historia yake, ukikumbuka usema ai nilimwaga laki fulani kwenye
Bro, sahii tukiongelea stori za hela na kuna mtu ananisikiza kule nyumbani labda hana lunch, nitasikia nikaa na mdhulumu sana.
wewe tupe tu range.
Nitasikia vibaya.
Ilishapitaga 500,000, 500K.
Inategemea, lakini kwa sasa naweza sema video ambayo nimefanya juzi, hii wimbo yangu mpya ilikuwa ya bei, ilifika bei.
Ilifika bei, ilipita 500K na.
Ndio, kwa sababu mi huwa sifanyi tu ati ni video pekee. Mi huchukua crew yangu, tunaenda mahali tutaka kama siku 2 tukipiga sherehe, tukipanga kazi. Baadaye pia tunaendelea bado hivyo ka siku 2. So inakuanga timu yangu yote na director wanakuanga kama 5 days trip. Ndio.
Bad Woman.
Yeah.
Kwa kuwa muda umeisha, mimi nataka tuambie kidogo kuhusiana na Bad Woman, nataka tuitambulishe, and of course unaweza ukatuambia pia kwenye mitandao ya kijamii tunakupataje, alafu tufunge kesi yetu. Bad Woman, why Bad Woman? Bad Woman ina vibe aina gani humo ndani?
Bad Woman kwanza, ni wimbo ambaye yani sisi ukikuwa msichana ama mtu wa kike, kuna vile vitu ambavyo hautambui na hutaki kusikia. Kama mimi DM yangu kwa imejaa sana wanaume ambao wananitaka maybe kimapenzi, wananitumia picha zile ambazo siwezi hata ongelea.
Watoto wa kiume.
So mimi huwaambia I'm a bad woman. Ndio, usicheze na mimi bro.
Na ni Bad Woman kweli au tu ndio kwa ajili ya kutaka kututisha?
Naweza sema pia kwa kiasi fulani I'm a bad woman kwa sababu sikubali mchezo za ambazo hazifai.
Ehe.
Aha.
Ni mentality ambayo ume grow nayo, umekuwa nayo since, ama kutokana kwamba ushakuwa diva sasa na wewe pia unatuwekea standards?
Nilizaliwa nikiwa hivyo, na pia hiyo kukua, I think you're strong na kukua bad woman ndio imeweza nifike penye nimefika leo.
Ehe.
Ndio.
Mazingira ambayo ulilelewa inaweza kuwa maybe yamechangia kidogo wewe kuwa na aina ya mtu ambaye wewe upo.
Ndio, sisi ambao tumelelewa ghetto we are strong.
Ehe.
Bad women.
Okay.
Ndio.
Sema saizi wewe ni mtoto akishua mbaya sana. Au sio?
Ndio.
Instagram, Twitter, Facebook, mitandao ya kijamii ndio kitu ambacho wengi wanategemea sana, of course YouTube ya kwako. Sasa kuna mtu ambaye anakusikiliza alafu angependa kujua sasa anakunasa aje kwenye mitandao na vitu kama hivyo.
Kwenye Instagram kwanza leo nataka kujibu DM. Wenye wananisikia mwende hapo mni text, nitajibu. Leo niko na roho. Kwenye Instagram SHAY Diva Africa.
Ehe.
Kwenye YouTube vile vile SHAY Diva Africa. Kwenye Twitter SHAY Diva Africa. Kwenye Facebook ni SHAY Diva. So hizi zote ni SHAY Diva Africa.
Sasa Bad Woman tutakwenda kuisikiliza right now, lakini kabla ya hapo yote ina maana kwamba baada ya hii project ya Bad Woman kifuatacho itakuwa ni EP. Hamna labda kuna project hapo katikati ambayo tutakutana nayo?
Kuna ma projects kabla ya EP. Yeah, in fact kuna project ambayo tunaangushia hii mwezi tunaingia March. Ndio.
Media tour ndio kitu ambacho umekianza sasa. Najua msanii akishaachia ngoma, kifuatacho ni media tour baada ya media tour.
Kabisa.
Nani anasimamia hii michongo yote ya kuhakikisha kwamba labda wewe umejikuta sehemu fulani, umejikuta hapa kwa HFM, kesho uko sehemu nyingine, sehemu nyingine? Nani anasimamia michongo yote, marketing, kusambaza kazi na kuhakikisha kwamba SHAY Diva anajikuta kwenye interview fulani?
Kama vile nimesema ni management yangu.
Okay.
Ananirahisishia kazi sana. Siwezi penda kumtaja, labda kuna msanii atanyang'anya management na yeye ndio sasa tegemeo langu kwa sasa.
Sasa ndio selfish ambayo ulikuwa umesema wasanii wa Kenya mko selfish.
Ndio sisi sasa.
Yaani paka manager yeye unataka uwe naye exclusive.
Yuko busy jamani, yuko busy.
Au sio? Neno lako la mwisho kwa ajili ya mashabiki wako ambao wamekusikiliza siku ya leo, SHAY Diva. Unaweza kuambiaje manze?
Kwa wale wana talent naweza sema usi give up, sukuma kazi, because you never know about tomorrow. Na kwa wale ambao wanafanya vitu zingine ningependa kuwaambia asanteni kunisikiza na naomba support yenu. Ndio.
Okay? Ebana, ni sauti ya SHAY Diva Africa, ni moja kati ya wasanii wa kike ambao mimi naamini kwamba ukimfuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama alivyokuambia SHAY Diva Africa kwenye Twitter, Instagram ya kwake mpaka YouTube. Ana ngoma kwake mpya hapa ambayo inajulikana kama Bad Woman, ambayo ndio kwanza pia nakwenda kuisikiliza. Ishasikika mara kadhaa humu ndani, lakini leo pia nakwenda kuisikiliza. Unajua wahuni wanasema kwamba usikubali kuwa na akili timamu mpaka pale utakapofanikiwa, eh? So inabidi ujitoe akili wakiona mwendazimu mpaka siku ambayo maisha yako yatakaa vizuri, ndio watakuelewa vizuri kwamba ulikuwa unafanya kwa ajili ya kuweza kuweka ugali kwenye meza. Unaniita Kunta Kinte, babe la babe, mkali wa hizi kazi. Siku zote hatuna shughuli ndogo, hatuna show nyepesi, haikatai, haipingwi, tunasoma sheria hapa hapa. Inabidi tusikilize Bad Woman. Nikija nitakuwa najichekecha mjengoni. Hatuna shughuli ndogo wewe.